Na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea leo ya kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Mwarabu wa Simba. Mambo ni mengi kweli kweli yanaenda kutokea kesho. Timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba itacheza nusu fainali ya kwanza dhidi ya Coastal Union, lakini mapema kabisa siku hii ya leo Young Africans katika uwanja wao pale Jangwani, wakandarasi wamefika na viongozi mbalimbali kwa ajili ya ujenzi rasmi wa uwanja. Tuanze na hili ambalo lipo la moto kwelikweli. Maneno yalikuwa ni mengi, hatimaye Young Africans wameamua sasa kuwajibu kwa vitendo. Mwarabu,
Wamefanya nini?
wameanza ujenzi.
Hamna ujenzi. Hamna ujenzi. Ujenzi gani unaofanyika hapa? Hebu nionyeshe ujenzi unaofanyika.
Kwani wewe hujaona? Si nimekuonyesha hapa
Ah, sijaona mimi, nimeona vifusi vinawekwa. Wanakagua vifusi. Na swala la kuweka vifusi halijaanza leo.
yeah.
Wanaweka vifusi, mvua ikija inachukua, wanaweka tena. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kuweka vifusi, kushindilia.
Lakini si uwanja
Well and good, wakijenga uwanja ni jambo zuri. Wajenge basi tuone, sio porojo nyingi kila siku uwanja uwanja, tushachoka sisi. Tuone kwanza nguzo zinasimama, mabati yanazungushiwa. Wewe uwanja unajengwa hakuna hata tahadhari yoyote, hakujazungushiwa uzio wowote kwamba bwana ujenzi sisi tunaujua bwana. Kwanza yani ingekuwa uwanja uko tayari, kibali kikubwa pale kingegongelewa pale, bango kubwa la kibali lingewekwa pale. Pengine kutokana na ukubwa wa ujenzi ule hata ile njia Jangwani ingefungwa. Sasa uwanja, story za uwanja, uwanja, uwanja. Ujengwe basi tuone.
Si umeona viongozi mbalimbali pale wamefika
Viongozi kuwaona kwenye klabu yao ni jambo la kawaida. Wewe wameanza kukagua leo.
wameenda kukagua uwanja bwana.
Si mvua zimeisha juzi juzi hapa, wameenda kuangalia namna gani athari imekuwa kubwa, namna gani kifusi kimeondoka, warudishe tena kifusi. Kujenga uwanja sio shughuli ndogo. Waache basi story. Tushasikia wanajenga uwanja, tuone basi wanajenga. Tuone basi wanajenga mama. Matipa yanapishana pale, analeta mchanga, yeye analeta tofali, yeye analeta nondo.
Si umeona?
Wewe umeona gari gani imekuja kushusha nondo au tofali au simenti?
Nimeona greda pale limetifua tifua.
Kawaida ile kusawazisha kifusi kila siku hawajaanza leo, labda kama wewe ndio umekuja mjini leo. Niambie kuna gari ya nondo imekuja inashusha pale, kuna gari ya tofali, kuna gari ya simenti. Vifusi kukagua ni kawaida yao, kushusha vifusi ni kawaida yao. Wajenge uwanja, hatutaki maneno.
Tutoke hapo kwa Young Africans ambao wanaonekana kuwa na furaha kweli kweli baada za hatua za awali kwanza kuonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Timu yako pendwa bwana ipo kule Arusha kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kwanza dhidi ya Coastal Union. Hamasa zimeanza leo.
Swala la muda tu kusubiri tunacheza na nani finali. Yaani kwa kifupi, kwa Tanzania kwa sasa hivi katika hivi vilabu vyetu hakuna klabu inayotamani kukutana na Simba. Sema tu inakuwa haina budi kwa sababu ni lazima ushiriki ikiwa umeshapangwa ucheze naye, lakini ingekuwa hiari yao, kama ni pambano la ngumi mtu anarusha taulo, anajivunja, shughuli imeisha.
Jeuli hiyo ya kufika katika hatua ya fainali unaitolea wapi? Mwarabu.
Sasa una Elie Mpanzu, una Libasse Gueye, Clatous Chota Chama, Selemani Mwalimu, una Loemba, Anseti Aura. Yaani ucheze nao wote wote, hata mmoja asikufunge, hata mmoja asikuletee madhara. Yaani
Mpira una matokeo kikatili sana Mwarabu, na mpira ni dakika 90. Kabla dakika 90 Mwarabu umeanza kutamba.
mpira basi tuma mambo mengine, ujue ratiba za kuwa ngumu hapa, tuna vitu vingi vya kufanya, kuna World Cup na nini, lakini huyu Costi akipona, asipokula gongo mbili, sawa, nipigie simu nikutumie 20,000. Asipokula chuma mbili,
Kama Coastal Union
asipokula chuma mbili, ndakupa 20,000 ukanywe soda.
Kwa mnyama lazima ashinde bao mbili kuendelea mbele.
Ni kama kifo na mwanadamu, ni swala la muda tu, au matumizi ya maji na mwanadamu. Kosti wa kutuzuia sisi, Kosti tunataka ili kombe pengine ili hapa ndo tuna asilimia 99.9, mia kasoro moja tu, Kosti atuzuie sisi. Aunganike akatafute na wale dada zake wawili kule, waandae kitchen party na kitchen mada waje pale. Ah, we Simba hii bwana. Simba hii ni yani Kosti atuzuie sisi Simba hii.
Mwarabu, kumekuwa na maneno katika mitandao ya kijamii baada ya mchezaji wa Coastal Union Bakari Masimu ambaye inasemekana tayari Yeye amesha saini kandarasi na wekundu wa Msimbazi Simba kukosekana katika mchezo wa kesho. Watu wanasema Simba imeanza kupunguza nguvu kwa Coastal Union kutokana na mechi iliyopita Coastal kuonyesha ushindani uliokuwa mkubwa kweli kweli.
Yaani kisheria sasa hivi ni dirisha la usajili. Sasa kama mchezaji kasajiliwa Simba Sports atachezaje Coast? Yaani unajua sisi tuna ligi yetu, tuna soka letu kivyetu vyetu. Akili na mentality za watu wote sasa hivi wanasikiliza World Cup wanafanya nini? Watu wanapishana, huyu kaenda Qatar, huyu kaenda Ufaransa, huyu kaenda Ujerumani. Ma scouting wanaangalia au watu wanaenda kukamilisha dili. Sisi tuna soka letu bado, ratiba hii inaendelea. Lakini wakati huo huo ratiba ya ligi inaendelea, hili ni dirisha la usajili. Kasajiliwa Simba Sports anachezaje Coast? Haya, mnampanga anachomesha. Na tayari kashamalizana na Simba. Mnampanga dakika 90 nyau nyau. Anajifunga, inapigwa kama ya kapteni Mwamnyeto ile. Anaiweka kule, mnamwambiaje mtoto wa watu? Kukaa pembeni ni sahihi kwa sababu yeye interest yake na akili yake, mentality yake, yeye anaiwaza Dar es Salaam sasa hivi. Anaiwaza Kariakoo, anaiwaza Bunju, anaiwaza kwenda kucheza na Mamelodi Sundowns, anawaza kwenda Cairo sasa hivi, FAR Rabat ndo anachokiwaza.
Ndio.
Yaani afikirie tena kwenda Namungo, sijui kwenda Mbeya, sijui kwenda wapi. Akili hiyo ishahama huko. Kwa hiyo obvious mkimchezesha mtakuja kumpa lawama tu. Mama yake abaki na pressure, mwanangu msameheni, msameheni.
Jana Young Africans bwana wamerejea katika sehemu yao wenyewe, wanakuambia wapo pale juu kileleni, baridi bado linaendelea kuwapiga kweli kweli. Mpaka hivi sasa matumaini kwa mnyama amekaa vipi?
Hii haishi mpaka iishe. Yaani ubingwa msimu huu kama mwaka jana, msimu ulioisha, mechi ya mwisho ndo anatangaza ubingwa nani. Yaani hadi dakika ya mwisho mechi inachezwa, kombe halijulikani linaenda uwanja gani. Muda wote kinaweza kikanuka.
Wewe kwa wewe unavyoona na unavyotazama, mpenzi wa mpira na unaujua mpira Mwarabu, hali namna ambavyo ilivyokaa kwa hivi sasa, unatoa asilimia ngapi kwa hizi timu?
70% kwa Yanga, sisi 30, kwa sababu ana advantage ya pointi 2. Umeshaelewa? Kwa hiyo yeye ana advantage, lakini advantage yake haimwashui kwamba yeye anaenda kuchukua kombe, kwa sababu muda wowote kapteni anaweza akalimenya tena, muda wowote kapteni anaweza akalimenya tena.
Unaliona hilo likitokea?
Swala mambo ya mpira, mpira usiweke zamana kitu chochote. Mpira usimalize neno la aina yoyote mpira. Kitu kinachoitwa mpira wenyewe Adigo wanasema usinene ukamara. Yaani swala la mpira ile ache hivyo hivyo. Wakichukua kombe well and good, tutawapongeza.
Ndio.
Kwa sababu asiyekubali kushindwa sio mshindani. Lakini mpaka dakika za mwisho yani. Mgonjwa bwana, dokta anakuja anawaambia bwana andaeni tu. Andaeni taratibu, kama mnazika mnasafirisha pale. Ndio tunanyanyua mikono juu bwana, hongereni. Lakini kwa sasa hivi bado kabisa tena.
Unaiona Simba ikinyakua ubingwa?
Ubingwa sisi tumeuweka rehani, ubingwa uko nusu kwa nusu. Lakini katika hiyo nusu kwa nusu wao wana 70%, sisi tuna 30%.
Kombe la CRDB mpo nusu finali.
Hilo la kwetu, hilo
Young Africans wanacheza kule na Azam FC.
hilo halina maelezo. Hilo la kwetu. Hilo halina 90% wala 70 wala 10. Hilo 100% Simba Sports. Hao watatu hao, Yanga, Azam na Coast, waulize nani anataka kukutana na Simba. Fanyeni presi afu muulize nani atamfunga paka kengele. Yaani wote watatu tunawaruhusu kama TFF itawapendeza, watengeneze kikosi cha pamoja.
Mashabiki wa Simba hivi sasa mmekuwa mnajiamini kweli kweli na mmekuwa na matumaini makubwa kuhusiana na kombe la CRDB, kombe la shirikisho. Endapo isipotokea Mwarabu itakuwa vipi?
Endapo tena, yaani kuiangalia Simba ni kama kuiangalia Ufaransa kwenye kombe la dunia, ni swala la muda tu kukuweka. Una Olise, una Dembele, yani ni swala la muda. Alafu Olise, Dembele, Mbappe, Chama, Mpanzu, wewe bwana wewe. Yaani vitu vinapenda kufanana fanana hivi vinaenda pamoja. Swala la muda kombe la CRDB sisi kama ingewapendeza, kama ingekuwa inaandikwa majina kama lile makombe mengine ya UEFA unaona inaandikwa timu iliyoshinda, wangeliprinti kabisa Simba Sports. Ligi chaicha CRDB. Ni swala la kukamilisha ratiba tu.
Endapo ikitokea sasa dakika 90.
Wewe unataka nikwambie nini ili moyo wako ufurahi?
Kwa sababu matumaini yamekuwa makubwa.
Ndio na kuuliza unataka nikupe ahadi gani ili ufurahi?
Mimi sitaki ahadi yoyote.
Basi Simba bingwa cha CRDB. Ili huku bado nusu kwa nusu. Ili huku.
Kwa mwali kukiliwa na kwa kungu kunaliwa.
Mnyama Simba safari hii anaondoka na chochote kitu.
Anaondoka na kombe la CRDB 100%. Ili jingine ili tutaangalia mpaka dakika za mwisho. Mgonjwa anakata kauli ndo tunajua hapa basi kweli mzee kaenda na maji.
Yanga ana mechi mbili mfululizo dhidi ya Azam. Unazionaje mechi zao?
Hapo Moja, yani zote atakufa, lakini moja atapata sare, moja atashinda.
Zote za maamuzi.
Lakini hii ya sare atatoka kwa sababu ya kanuni, lazima mmoja aendelee. Lakini mmoja anapasuka, haina shida.
Kwa maana
Sasa umeniuliza nimekujibu.
Yanga atapoteza mchezo mmoja na kuona.
Yaani ingekuwa ni matokeo ya pointi. Kuna mechi moja atapata sare ya CRDB, lakini ile sare haitomsaidia, ni lazima mmoja atoke. Ingekuwa dakika 90 tungehesabu pointi moja. Lakini kwa vile lazima mmoja atoke, atatoka. Lakini huku nyingine hii anakufa. Ndio pinpoint yetu hiyo, pinpoint yetu hiyo
Ile ya Zanzibar. Unamuona Young Africans akipoteza.
Anapoteza mchana kweupe kabisa.
Guantanamo Bay.
Sasa hivi unajua wanajitisha wenyewe wale wanaogopa. Yaani sisi tukicheza wao wanaogopa. Yaani wao wanajitisha wenyewe sasa hivi.
Shukrani sana mwana.
Sisi tukicheza wao wanaogopa, lakini sisi Simba ikicheza unachukua kama ni Pepsi yako ya baridi. Ni swala la muda, muda wowote Simba atakufunga, muda wowote. Yaani una Chama, Mpanzu, Anicet Oura, Libasse Gueye, Selemani Mwalimu, Toto Tundu.
Wanasema Simba ilivyorejea sio Simba ile ambayo ilikuwa inapeleka moto kweli kweli.
Pengine ile dirisha la usajili ikiwezekana hata ligi ikianza mechi 2-3 litokee dirisha la dharura. Huu usajili uliofanyika Januari ungefanyika mapema. Tushatangaza ubingwa, tuna mechi 5 mkononi.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante sana.